Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. And so guys, tumeanza mwaka na vitu mingi sana. Last year ikiisha, tulisikia mzee mwenye alibeba nyoka akapeleka police station after nyoka kuuma mbuzi yake. And right now anakuwa compensated na wase wa KWS kwa sababu tu nyoka iliuma umbwa yake na ikakufa. So mzee akadecide kupeleka umbwa na nyoka kwa police station. So new year imeanza na story ingine mbaya sana, cause kuna this guy, a Luhya man, amedecide kutengeneza jeneza yake before akufe, cause we normally see mtu akikufa ndio jeneza inaenda inabuyiwa, kila kitu inakuwa sorted, but this man amesema aplan mazishi yake before akufe. So msee amebuy jeneza yake, hadi alikuwa anajipima kwa jeneza yake, wase wakicelebrate, wakipiga picha na yeye, and people were just happy around him akienjoy jeneza yake before time yake ya kufa ifike. And umsee pia ni mzee mwenye miaka yake imesongasonga, ako kwa early 60s. The next few years tuna expect akwe amezima, cause kifo nayo ukiita uanga iko karibu tu, ina roam around, cause what you pray for ndio kitu wanga ina happen kwa life yako. And it's not the first time kwa Luhya community vitu kama hizi kutokea, cause mtu kama Martin Shikuku pia alipredict kifo yake and akajenga jeneza yake plus na kaburi yake akaiplaster ikakuwa fiti. So after 8 years ya kuishi alikufa, finally alikufa. So hizi si vitu new kwa Luhya community, ni vitu zinaendeleanga, and Luhya community iko na crazy culture. So this one of the things zenye wanga zina happen huko, you can just decide kutengeneza kaburi yako ama kutengeneza jeneza yako ili time ya kufa usikuwe mzigo kwa watu wengine. You know, some people wakikufa inakuanga ni kama mzigo kwa familia na friends, cause people wanakujanga, wanachanga, wanatumia a lot of money kuzika mtu, but umse alidecide tu atengeneze jeneza yake mapema. Ni story ingine mbaya sana, cause tumeanza tu new year na story ingine noma sana.